Naam, na tukiendelea mbele ni kwamba ndoa za mapema na za lazima miongoni mwa jamii tofauti humu nchini huchangia pakubwa kudorora kwa maendeleo na hata kushusha viwango vya elimu kwa wasichana.
Lakini kwa Sophia Nisepade, msichana wa miaka 19, amekaidi itikadi hiyo na kuamua kufuata nyota yake.
Sophia Nisepade anafuatilia kwa makini katika warsha hii iliyoandaliwa jijini Nairobi. Hii ni ishara ya bidii aliyonayo ili kufanikisha ndoto yake kuwa mhasibu, lakini nusura ndoto hiyo izame.
I got 283 marks, and my dad decided that to give me off to be married by an old man of 58 years. I was supposed to be the third wife of that man.
Angefuata kauli ya babake
I would have even have like 4 kids.
na aliyekuwa ameona urembo wake.
Alifeel vibaya juu alitumia mali yake kutoa mahari kwetu, but hakunipata kunioa.
Sophia ni watatu katika familia ya watoto watano na anasema kwamba alichukua hatua ya kupinga ndoa ya mapema ili iwe kielelezo katika jamii kuwa mtoto wa kike ana nafasi.
I want to go back to my community and rescue some girls there who undergoes the same situation I was to undergo.
Anasikitika kuwa dadake aliolewa akiwa na miaka 13 na anasema maisha kwake ni magumu sana.
Boys are given a chance more than girls, but it's better if they would do something that they'll make them to be the same or equal gender.
Uamuzi wa kukaidi amri ya babake uliathiri pakubwa uhusiano kati yao, huku babake akikataa hata kumuona ana kwa ana.
But since he saw that I'm getting better and I've got good marks, that is C plus, he decided to reconcile with me. I forgave him and I still love him as my dad.
Alihama kwao na akabahatika kupata udhamini kutoka kwa wakfu wa kuwasaidia wasichana wa Samburu Girls uliogharamia masomo yake. Sasa anasubiri kujiunga na chuo kikuu, azma yake ikiwa kusomea uhasibu. Msemo wa mwacha mila ni mtumwa haumo katika madaftari yake Sophia, na anakiri kwamba mila nzuri zitunzwe, lakini mila potovu lazima zipigwe teke. Steve Shitera, Nipashe Wikendi.